Mtazamaji wa Kigogo TV, nipo na Esha Buheti, mmoja kati ya waigizaji mashuhuri sana na wakongwe sana katika tasnia ya filamu, ambao wameungana pamoja na watu wengine katika kusherehekea mwaka mmoja wa Clouds Plus pamoja na kuungana na watoto yatima katika kituo hiki cha Ijenga Zaidia. Mambo vipi Esha Buheti?
Waalaikum salam.
Esha, umependeza sana.
Ah, really? Asante sana.
Nani kakuvalisha?
Ni bosi wangu tu Collection Dubai.
Two Collection Dubai.
Yes.
Esha, kila unavyoonekana kwenye matukio mbalimbali unakuwa na muonekano tofauti. Je, labda kuna mtu halali kutokana na kazi ya kukudesign wewe kila siku upendeze?
Yes, Two Collection Dubai ndio watu ambao walichukua hii dhamana ya kunivisha kwenye function zote.
Una neno gani kwa Clouds Plus kwa kufikisha mwaka mmoja?
Kupata iftari hiyo ya Maghrib.
Kiukweli mbali na kufikisha mwaka mmoja, kwamba kwanza naomba niwapongeze kwa hatua hii, kwa sababu wengi tumezoea kuona watu wakifuturisha watu ambao wanajiweza, lakini kutukusanya, kutuweka pamoja na hawa watoto, kiukweli mimi nawapongeza kwanza kwa hii hatua walioifikia na kwa hili jambo waliloliandaa leo, nawapongeza sana.
Na Clouds Plus kama nikizungumzia sana Clouds Plus uliowepo hapa kupitia kituo hiki kikubwa kabisa cha Ijango Zaidia Orphanage Center. Clouds Plus tunatimiza mwaka mmoja, tukaona sio mbaya kwa kutimiza huu mwaka mmoja kushirikiana na ndugu zetu, tutoe kidogo kwa jamii, kwa sababu tulikuwa pamoja pale ambapo tulipokuwa tumeanza.
Wewe ni mmoja kati ya wanawake wenye ushawishi mkubwa sana katika jamii na hasa katika upande wa filamu.
Tukasema sio mbaya kwa Clouds Plus kutimiza mwaka mmoja kushirikiana na watoto hawa
Je, tutegemee kazi mpya katika siku za karibuni?
Inshallah tuombe Mungu, yes, very soon.
kupitia kituo hiki cha Ijango Zaidia Orphanage
Nashukuru sana Esha.
Asante na wewe.
Center.
Huyo ni Esha Buheti, mmoja wa wanawake wenye ushawishi mkubwa sana katika jamii ambao wameungana leo hapa katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima cha Ijenga Zaidia katika kusherehekea mwaka mmoja wa Clouds Plus.
Na pia tukaona tuambatane na watu mbalimbali ambao watakaopatia ama watakaotupatia nguvu. Hawa si wengine wanaitwa Coastal Aviation, na hili ndio shirika la ndege ambalo linasafiri safari zake za hapa Tanzania, ndani ya Tanzania hata East Africa kwa ujumla.
Mambo. Pia kuna watu mbalimbali maarufu wanazidi kuingia hapa na nimekutana moja ya watu maarufu.
Pia Cool Blue, maji ya Cool Blue ambao wametupatia support
Mambo vipi dada?
Safi.
kubwa kubwa kabisa kwa mwaka huu mmoja wa Clouds Plus.
Wewe ni moja kati ya watu maarufu ambao wamefika hapa katika kusherehekea mwaka mmoja wa Clouds Plus pamoja na kuungana na watoto yatima katika kupata futari maalum ambayo imeandaliwa.
Na pia Nice Catering, hawa si wengine ni watu ambao wanaopika chakula kwa ustadi mzuri kabisa. Hata iftari ama iftari ya siku hii ya leo wao ndio walioiandaa.
Unajisikiaje kuwepo hapa leo?
Kwa hivyo tutapata kushiriki kwa pamoja kupitia iftari hii kubwa kabisa kutoka kwa Nice Catering.
Najisikia furaha. Kwanza sisi wasanii tumekuwa ni kioo cha jamii na pia tunaangaliwa ama kutizamwa na watu tofauti.
Na leo ikiwa ni uzinduzi rasmi kabisa wa Clouds Plus Care.
Kwa hiyo hata hawa watoto na wao wanatizama kazi zetu, wana upendo na sisi.
Tutapata kufahamu Clouds Plus Care ni kitu gani.
Kwa hiyo kitendo cha Clouds Plus kufikiria kitu kama hiki,
Kwa hivyo tulie, kama kuna taratibu zozote kupitia Nice Catering please, ili uweze kupata oda maalum tuweze kushiriki iftari hiyo kwa pamoja zaidi.
wametoa nafasi kwa watoto kukutana na sisi na sisi pia kupata nafasi kukutana nao, kwa sababu popote, trust me, popote unapokwenda mdogo ama mkubwa anakupa kitu kipya.
DJ,
Kwa hiyo na leo sisi tutategemea kupata kipya kutoka kwao na wao watapata kipya kutoka kwetu inshallah.
Unawaambiaje mashabiki zako ambao wanakutazama ndani na nje ya nchi kupitia Kigogo TV?
huduma ya maji tafadhali, huduma ya maji,
Mimi nawaambia waendelee kusubiri kazi zangu kwa sababu nilikuwa nimepotea kidogo, nilitoka na Aisha, Siri ya Mtungi, na sasa nitakuja tena kwa ujio mwingine wa filamu inaitwa Bahasha. Lakini pia nipo katika mfumo mwingine wa kutumia talent yangu ya dubbing. Tunarusha matangazo yetu kupitia Azam TV na ninafanya sauti tofauti tofauti kwenye tamthilia ambazo zinarushwa, ambazo zinatafsiriwa, na sasa hivi nina umaarufu mkubwa kupitia sauti ya Valide Sultan.
Wewe ni kati ya wanawake ambao unavyoonekana hasa katika upande wa filamu unabeba ule uhalisia na mashabiki wengi sana wanakupenda kutokana na ubora wa kazi zako. Siri ya mafanikio ni nini?
huduma ya maji ya kunywa tafadhali.
Kakangu, siri ya mafanikio kwanza ni kutambua wewe ni nani. Kama wewe ni msanii na mtu ambaye atakupa kazi yako amekuamini kwamba Godliver nikimpa hii kazi huwa anabeba uhusika kama ulivyo. Kwa hiyo cha msingi ni kusoma uhusika wako na kuvaa uhusika na kupresent kazi, lakini pia bila kusahau nidhamu. Nidhamu na kipaji chako kitakubeba na kuwa mtu ambaye, kwa sababu kama ukionyesha nidhamu, hata mtu yule ambaye anaona kuna kitu kimepungua pale ana uwezo wa kuja na kukurekebisha. Ila wewe ukijifanya mjuaji, unajua kila kitu, hamna mtu ambaye ataweza kukurekebisha kwa namna yoyote.
Nashukuru sana.
Shukran.
Huyo ni moja kati ya wadada wenye ushawishi mkubwa sana katika upande wa filamu kupitia tamthilia ya Siri ya Mtungi na nyingine nyingi zaidi. Endelea kutufuatilia.